Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Nakwenda kuzungumza na Jack Dope, msanii kutoka Afrika lakini anafanyia kazi nchini Marekani, kutoka East Africa to be specific, sio? Jack bana, umenikumbusha kwamba mara ya mwisho kuzungumza na wewe ilikuwa bado unaishi Ohio.
Yeah, nilikuwa bado naishi Ohio.
Sasa hivi uko Atlanta, Georgia.
Yeah, sasa hivi ilinibidi ni move kidogo.
Kwa nini uli move na umehamia lini Atlanta?
So nimehamia back Atlanta, nilikuwa naishi Atlanta, nikaenda Ohio, alafu nikarudi hapa kwa sababu hii state ni kubwa. So Ohio ni state ndogo, alafu ukitafuta kufuatilia mambo ya mziki, naweza nikasema for Africans and I would say na nani na wa Amerika wengi, like roots zao za wasanii ama kama huko kwenye tasnia yote kama ya uigizaji, ya usanii, hapa Atlanta ndo kuko connections zote ambazo unahitaji. Yaani ukitafuta kufanya vitu vikubwa kwenye tasnia ya muziki ni hapa Atlanta.
Mm, kabisa kabisa,
So ilibidi nirudi hapa kwa sababu nianze sasa kuendelesha muziki wangu vizuri, kwa sababu hii ni state kubwa ambapo kuna connection nyingi.
Kwa sababu Atlanta Georgia si ndio ambapo Rick Ross jumba lake si ndio liko huko?
Hapa au wasanii wengi wako hapa pia, wakina P Square, Davido anazaliwa hapa, sijui kama alisema kuzaliwa hapa, Davido anazaliwa hapa na anaishi hapa. So hapa kuna wasanii wengi sana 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 ambao wanatokea.
Naam. Kwa hiyo ulikuwa ni uamuzi sahihi kwako.
Ah, sana sana hapa kuna connection kwa sababu kuna wa Nigeria wengi, na unajua wa Nigeria hawawezi wakaishi mahali ambapo hakuna something that is moving. So most of the time wanaketi mahali ambapo kuko something going on.
Ambapo pako busy kidogo.
Ah, ndo hawawezi wakaketi kwenye city kidogo, hawawezi.
So far vipi? How have you been, mzee?
Ah, nimekuwa poa, namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu amesaidia, mdogo mdogo tunaenda.
Oh, nice, nice. Hongera bwana kwa kupata fursa ya kuperform kwenye jukwaa katika hizi Kombe la Dunia huko Marekani, Atlanta, Georgia. Nimeona picha zako, stage kubwa. Hebu niambie kuhusiana na hii fursa ambayo uliipata na nini kilichotokea?
Ah, kwa kweli sijui nianzie wapi nimalizie wapi, ila hii ilikuwa ni fursa moja kubwa, alafu it's a very big achievement in my life. So ni kitu ambacho nilikuwa tu nalota, nilikuwa sijafikiria hata kama naweza nikafikia kwenye stage kama hii kwa uharaka kama huu. So vitu vingine ni kumshukuru tu Mungu kwa sababu ilifikia kwa muda ambayo nilikuwa ndo sasa nimerudi kwenye music, ndo muda ambao nimerudi sasa Atlanta. So wakaona nani movement zangu for the past one year ilikuwa kubwa sana, alafu nilikuwa nafanya shows kubwa, nilikuwa na organize shows zangu napata shows ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. So wao walivyokuwa wanaangalia nani mwenye yuko na ushawishi kwa muda huu, waka reach out management yangu kwa sababu nilikuwa kwanza at first nilikuwa sijui hata kama ni show kubwa hivi. So hapo nyuma kuna shows ambazo zilikuwa zimesha reach out kwa management yangu, ila zilikuwa ni festivals, ila nilikuwa nazo na hao walivyo reach out nilikuwa nafikiri is the same. So wali reach out wakatujulisha, alafu management yangu ikaanza kufuatilia. So walipoanza kufuatilia, tukaanza ona wasanii ambao wataperform wakina Davido, ndio tukasema, "Hey, it's big like this," kwa sababu mimi si mfuatiliaji wa mpira sana. So mimi nilikuwa nafikiri walivyoweka FIFA, nilikuwa nafikiri ni jina tu wameweka hapo. So ila muda sasa wa kuanza process ndo ikakuwa sasa vigumu sana sasa kuona wame reach out kutuuliza kama tunaweza tukaperform, ila kutuqualify sasa kuperform ikakuwa ngumu. So hapo tulivyokuwa tunafuatilia sasa, kwa sababu tuliona, hey, this is something big, tukasema sasa acha tuanze sasa kufuatilia. Ah, ilikuwa ngumu sana, ilitubidi to like to sign papers nyingi, to sign agreements nyingi, alafu ikabidi ikakuwa muda sasa inabidi sasa sisi ndio tuwafuatilie sasa sana tuone itakuwaje. So it was a very big experiment for me. Nimefika huko, exposure imekuwa kubwa, hata kama that was the biggest stage ambayo nimewahi kuperform. Kwa kweli imenisaidia kunipatia connections, imenisaidia like Kupata like kuna hiyo ujuzi wa kujua gisi ya kutumikisha hizo stage kubwa, unaona, nimepata sasa hiyo uzoefu kidogo, so inaweza nika hapa sasa kwa hii muda.
Na hiyo venue ilikuwa ni wapi? Ni arena, uwanja ama wapi ulipo perform?
Hiyo ilikuwa uwanja.
Uwanja gani unaitwa?
Ilikuwa nje ya Mercedes Stadium.
Ah.
Yeah.
Na Mercedes Stadium kuna mechi za World Cup zinaendelea?
Yeah, so on 27th Congo itacheza hapa. So Congo itacheza hapa on 27th.
Ah.
So I think Congo walicheza, sijui kama ilikuwa Texas ndio walicheza jana, ambapo walicheza na Portugal.
Okay.
So on 27th watacheza hapa, sijui watacheza na timu gani ile, ila match itakuwa held here
Itakuwa hapo. Okay, sawa.
hapa hapa Georgia.
Kwa hiyo audience ilikuwa ni watu aina gani wakati una perform?
So watu walikuwa wazungu wa Portugal wengi na Wakongo wengi, kwa sababu hapo inakuanga like watu ya nchi yenu wanakuja hapo kusubiria kuona mpira. So sisi ilikuwa Portugal inacheza, watu wa Portugal walikuja wengi, watu wa Kongo walikuja wengi, na wengine wa Marekani tu ambao wanafuatilia mpira sana.
Na
Yeah, ndo ilikuwa hapo.
kwenye hiyo siku ulishare stage na nani? Nani ambaye alitangulia ama alikuja baada yako pale, msanii ambaye tunaweza kuwa namjua?
So kwa gisi wanafanyanga, I think ni kitu ambacho kinaendelea kila siku.
Yeah.
Kila siku kuna muda, kuna mtu anakuwa na stage na siku yake, wanakupatia date yako. So kwa hiyo siku mi tu ndo msanii aliperform hiyo siku. Maybe kama kuna wengine ambao waliperform later, kwa sababu after match ya Congo kulikuwa match nyingine ambayo ilikuwa ina play kama ilikuwa ya England. So I think msanii mwingine ambaye anatokea hizo nchi za England ambaye aliperform ambaye simjui vizuri, ila ilikuwa tu ni mimi ambaye niliperform, alafu match ya Congo ikafata.
Okay. So siku hiyo so uliperform siku ambayo Congo ilicheza ambayo ni jana, uliperform juzi au jana?
Yeah, wanaenda wanakupatia date. Yeah, yeah, ni perform jana, so walikuwa wanasubiri mimi ni perform alafu match ianze.
Ah, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni nje pale wakati watu wanasubiri subiri, lakini ndani baadaye ndo uwanja sasa, uwanjani pale, sio?
Yeah, yeah. Yeah, like wanaweka watu ambao wanafuatilia mpira wanakuja, wanaketi, wana vibe, wanakunywa, inakuwa ni kama big party ya watu tu, ili wapate kufanya nini? Wapate kuketi kuangalia mpira. So wanajaza watu hapo, watu wanaingia hapo, wanajaa kuja kuona mpira kwa wingi, wanaketi pamoja kuona mpira.
Kwa mm.
So inabidi sasa entertainment ziendelee before match haijaanza.
Okay. Kwa hiyo wewe baada ya performance ulishuhudia mechi ama ilikuwaje?
Mimi nilishuhudia mechi.
Mm. Okay.
Ya, ilibidi niketi kwa sababu na mimi nina asili ya Kongo, so ilibidi niketi tu nione mpira.
Ah, okay. Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo set yako ilikuwaje? Uliperform nyimbo ngapi, nyimbo zipi na reaction ilikuwaje?
Reaction ilikuwa kubwa kwa sababu si unajua niliperform kwa watu ambao wanaelewa kitu naimba. Kama unaona ni mziki wa Kiswahili, niliperform Kiswahili, niliperform nyimbo mbili.
Yeah.
Niliperform Afrobeat, nikaperform na mapiano. So na nikaongea na watu wangu kwa Kiswahili hapo kwa sababu Wakongo walikuwa wa kutosha, so Kiswahili wanaelewa.
Mm.
Haijanikuwa ngumu sana sababu watu walikuwa wanaelewa na wana vibe. Alafu watu ambao walikuwa hapo ilikuwa ni vibe kwa vibe. So na mapiano ni mziki ambao hauhitaji hata kusikia mtu anaimba nini, ni beat tu na ngoma na wanafurahi, wanaburudika.
Yeah. Mm.
So kwa kitu kama hicho nilikuwa sitaki kuimba nyimbo zangu ambazo zina ujumbe ama message nyingi, nilikuwa nahitaji tu ni kuwapea vibe tu ili wapate hata kama mtu anielewi naimba nini, ili apate kuburudika pamoja na mimi.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yeah.
Nataka nijue kuhusiana na reaction ya Wakongo kwa sababu wamefanya jambo kubwa sana kuweza kutoka draw na timu kubwa kama Ureno baada ya miaka mingi sana. Kongo ilikuwa haijawahi kushiriki zaidi ya miaka 50 kwenye kombe la dunia, lakini ina timu nzuri na imesifiwa sana. Reaction ilikuwaje kwa watu uliowazunguka ambao ni Wakongomani?
Reaction ilikuwa kweli, reaction ilikuwa kubwa. Reaction ilikuwa kubwa, watu walifurahi sana like kwa sababu kuona wamefikia hapo kwenye wako sio kitu kidogo bro, kwa sababu anacheza kwenye timu ambayo Cristiano yuko, tuseme ni watu ambao walikuwa wana perform na mtu ambaye niseme Cristiano alikuwa ana perform na watu ambao ni fans wake, kwa sababu hao wote ambao wana perform kwenye nchi ya Kongo ni watu ambao wameanza mpira wakimuona Cristiano wengi wote like, nikiona kama wamefikia kwenye kitu kama hicho alafu wakaenda hata draw hivyo ni kitu ngumu, kwa sababu maybe Cristiano alikuwa anakuja na anajua kwamba hawa ni wa Africans, hawa nitafanya gisi ninavyotaka, ila Kongo ni timu ngumu sana.
Kabisa.
So walifanya walichoweza, ila waliperform vizuri sana, walituheshimisha kwa kweli. Najua watu wengi walifurahi, Afrika nzima ilifurahi. So mi nawapongeza sana, napongeza sana Wakongo kwa kweli.
Na kwa ujumla shamra shamra za kombe la dunia Atlanta zikoje?
Hivi saa hizi hapa Atlanta sisi sote tuko tunasubiria on 27th. Tarehe 27 ndo watakuja hapa, so unajua itakuwa like way too big, kwa sababu hapo walikuwa wanasherekea hivyo, ila mchezo haujachezewa hapa. So tuko tunasubiri sasa tuone itakuwaje, kwa sababu najua itakuwa bigger than that watakapokuja kuchezea.
Hebu kuelewesha kidogo. Kwa hiyo nyinyi mliangalia mechi kupitia screen pale kwenye huo uwanja, hamkuwepo kule uwanjani.
Yeah.
So next match ndio wanakuja uwanjani kabisa hapo.
Aha. Ya uwanjani wa Mercedes sasa.
Ah, okay.
Yeah.
Wow. So Wakongo wako na furaha sana na wanaisubiria kwa hamu kubwa hii mechi.
Kwa sana sana.
Nataka niangalie hapa mechi ijayo ni ili tuwe specific. Inacheza na Colombia. Okay, tarehe itakuwa ni tarehe ishirini na ngapi?
Saba.
27, sio ishirini na nne.
27. Yeah.
Oh no, ana mechi kuna ya tarehe 24 na 28.
No, kuna ya hapa Georgia itakuwa I think 27 kama sikosei, ni 27.
Ah, 27 ya huko kwenu, kwa sababu nyinyi mnachelewa, huko itakuwa 28.
Yeah. Yeah, 27.
Yes. So hiyo mechi ambayo nimeangalia hapa, nilikuwa na check actually ratiba, itakuwa ni versus Uzbekistan. Ehe, yeah, yes.
Yeah.
Itakuwa venue ni Atlanta Stadium, Atlanta, sawa.
Yeah.
Nimeelewa ratiba imekaa vizuri. Kwa hiyo hii mzee lazima uwepo na wewe, tiketi unayo?
Hii tiketi ninayo, lazima niwepo.
Eh?
Lazima niwepo. Kwa sababu inabidi niende nirudie nione gisi tunakiwasha. Kwa sababu najua na hii tutakuwa tu.
Vingilio vikoje?
Vingilio I think ina depend. So the more mtu sometimes iko inaenda juu, sometimes inaenda chini kidogo, ila ni per person iko inachukua kama $250 per person, na ina depend na seat ambayo umechagua. Kuna za $400, kuna za 350, so ina depend na seat gani ambayo umechukua.
Nataka kujua sasa kuhusiana na wewe, una ngoma zimefanya vizuri, kuna ngoma imefanya na Weasel, ndugu yake Jose Chameleone, sio?
Yeah, na kuna moja nimefanya na Chameleone, hiyo ni exclusive nimekupa. Nimefanya na Chameleone ila bado haijatoka. Niko nasubiria kwanza nianze niachiachie kwanza ngoma zangu hapa kidogo zenye nitapush, kwa sababu saa hizi nimedecide kwanza nianze ni focus kwanza na muziki wa Kiswahili.
Yeah.
Nimefocus sana muziki wa Kiswahili kwa sababu huku ambapo nipo huku Georgia kuna watu ambao wanaongea Kiswahili wengi, alafu kuna watu ambao wanaongea let me say English, maybe Afrobeat. So nimedecide kwanza na hapa, alafu nione gisi sasa nitaenda nikatokea, kwa sababu unajua hata Jose Chameleone alipokuwa anaanza alianza na muziki wa Kiswahili.
Ndio.
So muziki wa Kiswahili ndio ulimtoa sana, kwa sababu aliuimba vizuri, akaupa promotion nzuri, ukamtoa. So na mimi naona hata nikianza na muziki wa Kiswahili, kwa sababu najua kama napiga nani Bongo Flava vizuri, napiga Afrobeat vizuri, napiga dancehall na mapiano vizuri. So naona nikianza na muziki wa Kiswahili utanirahisishia sana, kwa sababu nimepata mashabiki wengi sana ambao wanaongea Kiswahili.
Yeah.
Yeah,
Kiswahili kinaunganisha Waafrika wengi sana.
kweli kweli.
Yeah. Okay. Ilikuwaje sasa unafanya na Weasel, unafanya na Chameleone, ni familia hii, connection imetoka wapi?
So connection walikuwa na show huku. Weasel alikuwa na show, I think ni hiyo kipindi Chameleone alikuwa mgonjwa. Walikuwa huku, walimaliza muda huku, so Weasel alikuwa na show. So Weasel alipokuja kuperform, mtu ambaye alimuitisha kuperform na mimi akaniita. So nilivyokuwa huko wakaona vibe zangu, wakaona gisi na perform wao wenyewe, wakaona kipaji, wakasema, "Brother, una kipaji, inabidi tukusupport kwa sababu hauwezi kuwa na kipaji kama hiki alafu umeketi huko hakuna mtu ambaye anakujua." So ikabidi tusupport, nisaidie sasa kunisupport kwa sababu mimi fan base yangu ni kubwa, iko huku sana, na maybe nina Tanzania napima, so Uganda nina support, ila kwa sababu nilikuwa sijaanza matour za kwenda kufanya ma media tour ama kurudi Afrika, ilikuwa ngumu kidogo kupata ma connection, kupata like kusogelea mashabiki wangu, ila mwaka huu either ukiwa unaisha ama ukiwa ule mwaka ambao unaanza, nitaanza sasa kufanya ma media tours, alafu niko na plan ya kuja Tanzania kufanya media tour, niko na plan ya kwenda Uganda maybe na Kenya, so ili kusogelea mashabiki wangu.
Okay.
So walivyokuja kazi ambayo naifanya, wow, ikabidi tu tuingie studio kwa sababu mimi nina studio yangu ya nani, ya producer wangu ambayo nikiwa naenda show ama nikiona kama kuna something big tunaweza tuka travel na vyuma vyetu tu anywhere.
Oh, nice.
So ilitubidi tu, walikubali kazi, nikawapatia control kwa sababu hiyo ni remix, nilikuwa nimeshafanya original, akapenda hiyo, tukarudia, alafu tukafanya hiyo, tukaachia hiyo.
Oh. Sawa. Kwa hiyo inayokuja itakuwa ni na Jose Chameleone kabisa.
Hiyo sijapanga kuiachia saa hizi kwa sababu kuna nyimbo nzuri sana, naomba tu mashabiki wangu wasubirie, ni nyimbo ya Kiswahili itakuwa nzuri sana ambayo niko nataka kuachia kwanza saa hizi.
Bado.
Kuna nitaachia hata nyimbo kadhaa before niachie hiyo ya Jose Chameleone. Ila nataka kwanza, kuna nyimbo nzuri ambazo nataka niziachie hapa before niachie hiyo collab yangu na Chameleone.
Sawa sawa. Last time tunazungumza ilikuwa ni kutaka ufafanuzi kuhusiana na kilichotokea kwenye show ya Harmonize kipindi kile. Sasa hivi hakuna kabisa show za wasanii wa Tanzania Marekani, yaani sijasikia hizi story hatuzifanyi tena.
Kweli.
Zamani ilikuwa Diamond kaenda, Harmonize kafanya hivyo, lakini sasa hivi hakuna. Nini shida hii? Lakini ukiangalia wasanii wa Nigeria kila siku wanafanya mashow huko Marekani. Unadhani nini kimetokea kwamba wasanii hawapati tena show Marekani au promoters wanaona hawawezi kuwapa faida?
Kiukweli sijui ninaweza nikasema kwa nini, kwa sababu demand yao ni kubwa huku. So sijajua kwanza hao wasanii wakubwa kina Diamond hawezi wakakuja huku wakafeli, so sijui kwa nini hawafanyi, ila najua maybe unajua kuna muda inabidi upumzishe kwa watu kwanza kumaliza muda wa kutosha before urudi. So maybe ndo hiyo, kwa sababu waliperform hapo miaka iliyopita, so maybe wanasubiria kwanza ili watakapokuja wafanye vitu vikubwa. Unaona, sometimes unaona ukisha keti muda wa kutosha na watu hawakuone, ukirudi unarudi kwa ukubwa.
Wanakumiss.
So nafikiri maybe ndo hiyo, ila demand yao unajua ni kubwa, hata wakikuja wanajaza tu still.
Yeah, bado wasanii wanapendwa, watu wanataka kuwaona, na kama hivi ambavyo wamewamiss sana, mtu yoyote akija sasa hivi katika hawa wanaopendwa atafanya makubwa, tofauti na Diamond na Harmonize ambao wameshafanya sana. Nani msanii mwingine ambaye sasa hivi akija Marekani atapata mwitikio mkubwa?
Ah, Mbosso bila kupepesa macho.
Mbosso.
Mbosso anapendwa kinoma. Mbosso akikuja huku, ukweli Mbosso akikuja Georgia anajaza. Mbosso akienda hata state gani hizo state hizi kubwa kubwa, Mbosso anapata.
Yeah.
Mbosso ana fans wengi, Mbosso anaweza akapata.
Oh, interesting. Interesting.
Yeah, sijui kwa nini Mbosso hafanyi, ila Mbosso akipima anafanya vizuri sana.
Atafanya mambo makubwa sana. Muda wake utafika bila shaka. So
Yeah, so sijui Yep.
Yeah. Bila shaka wataangalia hiyo fursa. So what's the plan, mzee?
Yeah.
Nini kinakuja?
Kwa kweli mimi niko naachia nyimbo anytime soon. No, yeah, kwa sababu tumesha submit, so anytime soon in like next month niko naachia video na audio ya wimbo wangu, wimbo poa sana, wimbo mzuri sana, ila nakuomba brother wangu mnisapoti, muendelee kunisapoti kwa sababu itakuwa nyimbo nzuri sana, ndaiachia mo wiki ambazo zinakuja hapa mbele. Na nina plani ya kama nilivyokueleza, nina plani ya kuja media tour Tanzania. Mafanzi zangu kama ambao wananisapoti, naomba kweli msiachie hapo kunisapoti, muendelee kunisapoti kwa sababu nina vitu vingi alafu vizuri tena kwenu. So ndo plani hiyo ya kuachia tu sasa miziki moja kwa moja.
Oh, nice. Jack, mimi nafurahi bwana kuongea na wewe leo.
Yeah,
Tume catch up baada ya muda mrefu sana. Nikutakie kila la heri na mipango mikubwa inayokuja iweze kwenda kama ulivyopanga.
kweli. Nashukuru sana kwa kweli, na asante sana kwa kunisupport. Na washukuru wa Tanzania sana kwa kunisupport all the time, na washukuru sana kwa kweli.
Okay, pamoja sana. Ni sasa hivi huko ni asubuhi, si ndio?
Ya, huku ni saa 6 mchana hivi, saa 7 hivi.
Ah, saa 6 mchana. So unaenda wapi sasa hivi? Plani yako ikoje? Mimi sasa hivi narudi nyumbani, nakaa na familia, kazi inaendelea kidogo. Wewe vipi?
Hivi saa hizi kuna studio session ambayo naenda kufanya saa hizi. Kuna nyimbo ambazo inabidi nizifanyie marekebisho ambazo nimezifanya na producer Nazda.
Ah, Nazda ali ndugu yangu kabisa yule.
Huyo Amenifanyia nyimbo, kuna inabidi nizirekodi saa hizi, alafu tuone nini itafuata.
Ah, okay. Basi recording session njema kaka.
Yeah. Asante sana mkubwa, nashukuru sana ba.
Pamoja sana mzee.